Habari.
Salama za kwako.
Safi, wazima.
Wazima.
Wazima nyote.
Tuko salama kama unavyotuona.
Au vipi eh?
Yes.
Alafu ina maana nyinyi mimi mnaniona mtu wa wapi?
Hivi sasa.
Hamuna habari kama hii nyumba nimenunua?
Tunajua, tushaambiwa na mwenye nyumba yetu kwamba nyumba imeuzwa. Ila hatujui mnunuzi ndio wewe au vipi, lakini tunajua kama nyumba imeuzwa.
Aha. Sheria za nyumba mnazijua kwamba mtu ikishakuuzwa nyumba anawapa notice, umepewa notice miezi mingapi muondoke?
Mitatu,
Na mimi nimeongeza ngapi?
miwili, mitano.
Ikawa mingapi? Sasa mbona mpaka leo bado mupo?
Tunaipenda nyumba. Kwani wewe upangishi?
Alafu mama, mbona unakuwa na kiburi sana, unakuwa na jeuri? Hivi unanijua mimi nani?
Mimi sitaki kujua wewe nani. Tunaulizana maswali na majibu. Umeniambia miezi mingapi? Nimesema mitatu. Umetoa mingapi? Miwili. Jumla mingapi? Mitano. Wewe hupangishi? Nijibu ndio au hapana. Si ndio waungwana jamani?
Yaani unaongea kwa kiburi, unaongea kwa kujiamini kabisa, kwa kujinafasi, yani unajisahau, ya umejisahau kabisa hapo unaongea na nani, si ndio hivyo?
Ah, hilo swala jamani, sio Tanzania tunakoseaga. Unapokuja sehemu za watu, swala mimi ni nani alitakiwe au unaongea na nani ili iweje? Wewe unanijua mimi ni nani?
Nakusikitikia sana. Wapangaji wenzako wamo ndani?
Wapo wamejaa tele, kila mtu kwenye chumba chake.
Siwezi kuongea na ngedere bwana, naongea na mwenye ngedere. Dana, mama heshima hauna. Nzuri, salama.
Marahaba.
Hivi dada, nao umepanga humu ndani?
Eh.
Ni chumba gani hapo?
Chumba namba 2 ukiingia.
Ah, asante sana.
Iko hapo ukiingia hivi chumba namba 2.
Huyo ndio mwenye nyumba wetu mpya, ndio alionunua hii nyumba.
Karibu ndani.
Tembelea wapangaji tulofukuzwa.
Hivi dada, naweza kuja kuona labda unapoishi, labda unapokaa. Na mimi kuja. Eh?
Twende ukapone.
Huyu ndio baba mwenye nyumba wetu mpya, ndio alionunua nyumba hii.
Eh, ndo mimi.
Twende ukapone, hamna shida.
Ni kweli? Kuja subiri kwanza kidogo. Mama, nimetoa tena mwaka mmoja mbele. Nitaendelea kuishi katika hii nyumba, wala usiwe na wasiwasi. Parking hapo hapo.
Fanya mitano tena kama ya mama.
Usiwe na wasiwasi.
Ungefanya mitano tena kama ya Mama Samia Suluhu. Wakachua.